Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunauweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu wakienda kulitafuta kombe lao la 28. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria mara 27. Hapa nazungumzia Yanga, wazee wa kutetema. Unafahamu kwamba Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa jumla ya alama 57, tofauti ya alama 8 ambazo anamwacha mpinzani wake. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambaye anashika nafasi ya pili. Huku nafahamu sasa hivi bakia michezo 7 kwa kila mmoja kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo Yanga anatakiwa kuweza kupata alama 12 tu peke yake ili kuhakikisha anatangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu baada ya kuweza kulikosa taji hilo kwa misimu minne mfululizo. Safari hii anakuambia kwamba hana jambo la kupoteza kwenye msimu huu. Ukiachana hivyo, unafahamu story kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye aliweza kutimkia kwenye maskani ya wekundu wa Msimbazi na kukupiga mwingi kweli kweli, na hatimaye kwa siku ya jana na uliweza kutizama waraka ambao uliweza kuchapishwa na kikosi ama nazungumzia mabingwa hao wa Msimbazi Simba kuhusiana na kuweza kuachana na Bernard Morrison, ikiwa sababu wao wanasema kwamba ni kumpumzisha, lakini unaambiwa mtu mzima atishiwi nyao. Ni kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea safari hii kwenye upande wa kikosi cha Simba. Ni kama wachezaji wa klabu ya Simba baadhi wale mastaa wamekuwa hawaelewani, maelewano yamekuwa sio mazuri na kocha mkuu kiweza kuzungumzia Chama pamoja na huyu Morrison. Sasa story kubwa ni kuondoka kwake, lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza wapi Bernard Morrison anaelekea kwa sasa kwenye maisha yake ya soka. Jibu ni kwamba uongozi wa Yanga wao wameweza kuthibitisha kuhusiana na kuweza kumpokea mchezaji huyu tishio hatari kweli kweli, mmoja kati ya wachezaji wazuri kweli kweli ambao wanapatikana ndani ya kikosi hiki cha mabingwa hawa wa Yanga. Unaona bana. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunguka kuhusiana na issue ya Morrison kutua Yanga ni huyu hapa Bwana Haji Sunday Manara. Msikie kauli yake kuhusiana na Morrison kutua ndani ya kikosi cha Yanga.
Bernard ni mchezaji mzuri sana, nimerudia na nitaendelea kurudia, katika miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa wanaocheza ligi ya Tanzania hivi sasa, Morrison is one of them, na anawashinda wengi katika staili yake ya uchezaji. Wachezaji wengi wa dunia ya sasa, sio tu wa Tanzania, hata huko nchi zilizoendelea, si watu wanaolipenda boksi, yani washambuliaji wengi hupenda kucheza nje ya boksi, hasa wale wanaotokea pembeni. Bernard akizima mpira anawaza kuingia ndani ya penalty box, na ndio maana miongoni mwa wachezaji ambao katika misimu hii aliocheza hapa Tanzania amecreate penalty nyingi sana kwa klabu zake. Ana uwezo mkubwa sana wa kudribble, kuficha mpira, kuitafuta boksi, na ni mtu ambaye ana fighting spirit ya kiasili yeye mwenyewe, yani haogopi. Si mchezaji ambaye ni muoga muoga hivi. Unajua wachezaji wengi wanao uwezo huo, lakini waoga, anafikiria akichezewa rafu, anafikiria kuumia. Bernard yeye kwake anaamini akishaingia ndani ya box, ukimgusa ni penalty, faida kwa klabu yake, kwa timu yake kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi, when it's come to talent, no doubt kwamba Bernard Morrison ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa sana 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 sana.